Kikosi cha Usalama cha Ukraine SBU kimesema taifa hilo limemfungulia mashtaka mwanajeshi wa Russia Jenerali Yevgeny Nikiforov katika kile kinachotajwa ni kuamuru kombora lipigwe katika ukumbi wa maonyesho ulioko eneo la Chernihiv Kaskazini mwa Ukraine. Kesi hiyo iliyofunguliwa chini ya kile kinachoitwa Absentia, yaani kumfungulia mtu mashtaka bila uwepo wake, ni uamuzi uliofikiwa na jeshi hilo baada ya Yevgeny kudaiwa kuamuru shambulizi hilo kufanyika na kusababisha vifo vya raia saba huku zaidi ya 200 wakijeruhiwa Agosti 2023. Chombo cha habari cha Kiev Independent kimeripoti kuwa SBU imemshtaki Yevgeny ambaye ni kiongozi wa kikosi cha Russia kinachoongoza vikosi vya Russia vilivyoko magharibi mwa taifa hilo kwa kile ilichodai alikiuka sheria za kijeshi ikiwemo kufanya mashambulizi yanayolenga raia wasio na hatia. Inadaiwa kuwa Yevgeny aliamuru kombora hilo kupigwa ulipo ukumbi wa muziki wa tamthilia wa Taras Shevchenko jijini Kiev nchini Ukraine Agosti 19 mwaka jana. Hadi kufikia Novemba 2024, jeshi la Ukraine limewafungulia mashtaka watu 730 bila uwepo wao mahakamani, huku 137 wakikutwa na hatia za kutekeleza uhalifu wa kivita dhidi ya raia wengi, wengi wao ni wanajeshi wa vikosi vya Russia. Kwa mujibu wa sheria za kivita ya Absentia, wanaoshtakiwa bila uwepo wao mahakamani wakikutwa na hatia na wanapopatikana ama kukamatwa hawatoshtakiwa, badala yake watapelekwa gerezani kwa ajili ya kuanza kutumikia adhabu waliopewa. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov amesema shirikisho la Russia linaituhumu Ukraine pia kuhusika moja kwa moja katika mauaji ya waandishi wa habari wa Russia. Lavrov alitoa kauli hiyo alipokuwa katika mjadala wa pamoja uliohudhuriwa na maofisa zaidi ya 70 kutoka nchi mbalimbali ulimwenguni ikiwemo Russia kwa lengo la kujadili mzozo wa Ukraine. Mjadala huo ulifanyika jijini Moscow nchini humo. Kipande cha video kilichorushwa kupitia televisheni ya RT kinaonyesha mjadala huo ukiwa umehudhuriwa na maofisa kutoka nchini Lebanon, Yemen, Morocco, Jordan na Guinea Bissau. Kupitia video hiyo, Lavrov anasikika akisema, "Hatujawahi kusikia mtu akilaani mashambulizi haya yanayochochewa na mataifa ya Magharibi kwa Russia. Mataifa ya Mashariki ambayo yanajiita yanatekeleza demokrasia huru ndiyo yanaongoza kwa kuvunja demokrasia," alisema Lavrov, mwisho wa kunukuu. Wakati huo huo, jeshi la polisi nchini Russia limeendesha operesheni maalum katika baa na kumbi za starehe jijini Moscow na kuwakamata watu kadhaa akiwemo mkurugenzi wa taasisi inayodaiwa kuratibu shughuli zinazojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Operesheni hiyo imefanyika ikiwa imepita mwezi mmoja tangu mahakama ya juu nchini Russia itoe hukumu ya kupinga na kuweka marufuku ya mapenzi ya jinsia moja nchini Russia na kutoa amri ya kukamatwa na kushtakiwa kwa watu wote watakaobainika kujihusisha na vitendo hivyo. Chombo cha habari nchini Russia cha TASS kimeripoti kuwa maofisa hao waliendesha msako katika baa na kumbi za starehe maarufu kama night club zaidi ya tatu na kuwakamata watu hao ambao bado idadi yao haijawekwa wazi. Ikulu ya Kremlin imekuwa ikitangaza msimamo mkali dhidi ya kinachotajwa ni mila, utamaduni na desturi za mataifa magharibi tangu ilipotangaza kuanza kwa operesheni za kijeshi nchini Ukraine mwaka 2022. Vikundi vya kutetea haki za binadamu vimekuwa vikidai kwamba Russia imekuwa ikiendesha operesheni lukuki na kuchukua hatua kali dhidi ya wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja, huku vikidai wamiliki wa baa na night clubs za aina hiyo wamekuwa wakikamatwa na kushtakiwa. Russia pia bado inaendelea na operesheni zake nchini Ukraine ambapo mapambano bado yanaendelea, hususan eneo la Kursk lenye maelfu ya wanajeshi wa Russia wanaopigana dhidi ya vikosi vya Volodymyr Zelensky. Hadi sasa Russia imeshatwaa maeneo zaidi ya matano kutoka nchini Ukraine, ikiwemo eneo la Crimea ambalo lilichukuliwa tangu 2014, Luhansk na Donetsk. Juzi Zelensky akizungumza na Sky News ya nchini Uingereza alisema anatamani kuiona NATO ikikubali Ukraine awe mwanachama wa jumuiya hiyo na kuyatambua maeneo yote ya Ukraine ikiwemo yanayokaliwa na vikosi vya Vladimir Putin. Zelensky alisema anatamani NATO ifanye hivyo hata kama maeneo hayo yako chini ya Russia sasa hivi, kwa alichodai baada ya kukubaliwa kuingia NATO atapambana kuyarejesha kinamna yoyote, hata kwa njia za mazungumzo na kidemokrasia. Bado Zelensky anaendelea kuzunguka katika mataifa ya Magharibi kusaka misaada ya kijeshi na kifedha Na kupiganisha kuingia katika jumuiya ya kujilinda ya NATO, ombi ambalo bado halijakubaliwa na wanachama wa jumuiya hiyo kwa hofu ya kuingia katika mzozo wa moja kwa moja na taifa la Russia. Uamuzi wa Ukraine kuingia NATO pia unatajwa kukwamishwa na Marekani, hususan kipindi hiki cha mpito ambacho Rais wa Marekani Joe Biden anatarajiwa kuondoka na kumkabidhi kijiti Rais mteule Donald Trump mwenye misimamo isiyoeleweka wala kutabirika. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila kinachojiri kuhusiana na mzozo huo. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.